Nataarifiwa kwamba tayari ameingia Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ameambatana na Mama Mary Majaliwa. Tunawashukuru sana kwa kuja kutufuta machozi ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania wote kwa ujumla kwa kuondokewa na ndugu Membe. Tunashukuru sana.
Mtazamaji, na sasa anaingia makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango akisalimiana na viongozi mbalimbali akiwemo mawaziri pamoja na makamanda, na sasa anaelekea katika sehemu ya kwa ajili ya kusaini kitabu, na taarifa zinatueleza kwamba kujio wa makamu wa rais ni dhahiri kabisa kwamba mwili wa hayati Bernard Membe utaingia katika eneo ama viwanja hivi vya Karimjee kwa ajili ya kuagwa. Lakini pia taarifa zaidi ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia naye atafika kwa ajili ya zoezi la kumwaga aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje Bernard Membe ambaye amefariki dunia.
Ya kupokea mwili wa marehemu Bernard Camillus Membe wakati wowote kutokea sasa. Kwa hiyo nitaomba kamati husika ya mapokezi baada ya kuketi kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais kuhakikisha ile itifaki ya kupokea mwili inaandaliwa vizuri, kwa kuwa muda wowote msafara ambao unasindikiza mwili wa Mheshimiwa marehemu Bernard Camillus Membe, waziri mstaafu wa mambo ya nje, utafika mara tu.
Endelea kuwa nasi. Na mtazamaji wa Mimi Online TV, kama unavyoona baadhi ya viongozi mbalimbali wakiwemo wa vyama vya siasa, mawaziri, mawaziri wastaafu na viongozi wa kada mbalimbali nchini Tanzania tayari wamekwisha kufika katika eneo hili la Karimjee kwa ajili ya kumwaga marehemu Bernard Camillus Membe.